Ni mbunge wa jimbo la Kaliua, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Taifa, ambaye nimechaguliwa tena kwa mara nyingine ya pili tarehe 14 mwaka 2000 mwezi wa tatu mwezi huu mwaka 2019. Na nashukuru Mungu kwamba nimekuja kuchaguliwa baada ya mzozo wa muda mrefu na mgogoro ambao umedumu ndani ya chama chetu kwa muda kama wa miaka miwili na nusu hivi. Lakini nashukuru Mungu kwamba penye haki, penye ukweli huwa haki inasimama siku zote. Kwa hiyo baada ya kuwa na kesi nyingi sana mahakamani ambazo zimefunguliwa na MAALIMU SEIF karibu 36, lakini tukiwa na kesi za msingi mbili, swala la Profesa Lipumba kuwa halali ndani ya chama cha wananchi CUF na swala la hatua zilizochukuliwa na msajili wa vyama kama ni sahihi, mahakama imeprove kwamba kutokana na wajibu wa sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama ana haki kabisa ya kuingilia masuala ya chama kwa sababu ana uwezo hata wa kufuta chama pale anapoona kwamba sheria zimekiukwa. Lakini pia ana wajibu pia kufuatilia na kuangalia katiba za vyama ziweze kufuatwa, kwa sababu mgogoro wetu ndani ya CUF ulikuwa ni mgogoro wa kikatiba ambapo katibu mkuu alikiuka katiba yetu na ndio ulitupeleka mpaka hapa tulipo leo. Kwa hiyo baada ya mahakama kutoa ruling hiyo, katibu mkuu akiungana na baadhi ya wengine waliamua kukimbia. Alikubali matokeo, maana yake amekubali matokeo kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha mpaka ile kesi akashindwa, kwa kwamba yeye mwenyewe aliandika petition mojawapo ya kesi ya msingi kwamba yeye ni mjumbe wa bodi wakati yeye alikuwa ni katibu mkuu na hakuwa mjumbe wa bodi. Kwa hiyo kutokana na hiyo ile kesi ikawa imemshinda, na baada ya kushindwa akakubali, akaamua kukimbia kwenda kukimbilia mahali pengine. Lakini mimi nikawa najiuliza kidogo kwamba huyu ndiye mgogoro huu umesababishwa na katibu mkuu kushindwa kufuata katiba yetu. At the end of day ameshindwa, amekimbia. Hivi inakuwaje baba wa nyumba una matatizo afu unakimbia nyumba yako? Ili kukimbia nyumba yako sio suluhu. Suluhu unakaa pale unapambana mpaka unahakikisha kwamba situation imekuwa settled, au kama wewe baba umemaliza. Lakini kwa kuwa yeye ameonekana udhaifu huo, aliamua kukimbia kwenda ACT. Ameenda ACT na bahati mbaya sana wametumia ushabiki wa ajabu, wameanza kuvunja vunja vijiwe vya CUF, wameenda kuvamia mpaka ofisi, wameenda kuchoma bendera na vitu vingine kama hivyo. Vitu ambavyo ni kisheria. Kwa sababu hawasomi sheria vyama vya siasa, hawasomi vifungu, hawajui kipi wanakiuka. Matokeo yake leo wako kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaambie wana CUF kwamba CUF, chama cha wananchi CUF ni katiba. Wajibu wetu kama viongozi ni kufuata katiba yetu. Na ndio maana tumefuata katiba, tukasimama kwenye katiba. Kwa hiyo CUF hafuatwi mtu. Leo CUF unaingia peke yako kwa kuangalia labda umeona ilani imekupendeza, umeona katiba imekupendeza, umeona chochote, slogan imekupendeza, unaamua kujiunga. Same applies kwa vyama vingine. Lakini mtu yule ambaye anafuata mtu, huwezi kuwa unafuata mtu kama upepo kufuata bendera, bendera kufuata upepo. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wote pamoja na wanachama wote na wapenzi wa chama cha wananchi CUF kwamba chama chetu tunafuata katiba na miongozo ambayo iko ndani ya katiba ndio inatupelekea mpaka leo hapo tupo. Na chama chetu baada ya kufanya uchaguzi tumepata viongozi wakuu wa kitaifa, tumepata mwenyekiti, tumempata katibu mkuu, tumepata manaibu wawili Zanzibar na Bara, lakini pia tumepata makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti wawili Zanzibar na Bara, lakini pia tumepata wajumbe wa baraza ambapo wanatoka kwenye kanda 7 za Tanzania Bara na kanda 2 za Tanzania visiwani. Wote ni viongozi wa kitaifa ambao wanafanya kazi ya kujenga chama na kushirikiana na wananchi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi za matawi. Kwa hiyo mimi niwaombe wanachama wote kwamba wasimame imara kujenga na kuendeleza chama chetu. Wasije wakadanganyika au wasije wakaponzwa na kufuata upepo au kudanganyika kwa namna yoyote. Leo tayari baadhi ya wanachama wengine waliokuwa CUF wameenda CT, leo wako mahakamani. Leo wengine wako lock up hawajatoka kwa sababu tu wamefuata mkumbo. Kwa hiyo chama chetu kiko imara, kiko kwenye mikono salama. Nachowaomba tushirikiane, tuungane, tukijenge chama chetu. Kuondoka kwa Seif na kundi lake sio mwisho wa CUF. Kuondoka kwa Seif na kundi lake kwa kuwa wameshindwa, wameamua kwenda kujiunga, na ni kawaida, sio hajavunja katiba, kwa sababu sheria yetu ya katiba ya nchi yetu inaruhusu mwanachama yoyote kuondoka kwenye chama chake kwenda kwenye chama kingine. Juzi Lowassa alitoka CCM akaja Chadema, leo ametoka Chadema amerudi CCM. Kwa hiyo ndio hivyo, wanachama ni wale wale, tunashare kwenye vyama hivi vya siasa. Ninachowaomba tu kwamba tuendelee kuwa watulivu, tusijiingize kwenye matatizo ambayo yatatusumbua na kutuingia kwenye sheria ambayo itatuadhibu au kwenda hata kufungwa kwa ajili tu ya ushabiki na kufuata upepo usiokuwa na maana yoyote. Athari za migogoro, kuna athari kwenye vyama, kwa sababu unajua mgogoro ni kama mgogoro mahali popote pale, kwenye familia una athari yake, una impact yake. Impact inaweza ikawa ya muda mrefu au ya muda mfupi. Kwa hiyo athari za migogoro kwenye chama kuna kuwepo na kusheki. Kwa mfano CUF tulikuwa imara sana.
Imara sana na tumekuwa kuwa chama kikuu cha upinzani ndani ya nchi hii. Leo kutokana na migogoro CUF imeanza kushuka taratibu, na kutokana na kutokufuata katiba leo CUF imefikisha hapa tulipo. Kwa hiyo mimi ndio maana sasa hivi nimefurahi kwamba tumekuwa sasa na sheria ya vyama vya siasa ambayo ina meno, kwamba tusiruhusu sasa ile migogoro ndani ya vyama iendelee kusinginya kwa muda mrefu. Inavyoendelea kuzunguka ndani ya vyama kwa muda mrefu inaharibu, na sio kwetu tu. Leo kupo na vyama ambavyo vilikuwa na nguvu, kina TLP leo wako wapi? Kina Sierra Mageuzi walikuwa na wabunge mpaka 7 bungeni, leo wako wapi? Kwa hiyo vyama vingi vina shake au vinayumba kutokana na athari migogoro ndani ya vyama. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kiukweli tunatakiwa vyama, ili nchi iweze kuwa na demokrasia ya kutosha, lazima vyama vya siasa viwe imara, lakini viwe imara kwa kufuata sheria, lakini pia vishamiri kwa kufuata sheria. Ndio maana nasema kwamba kitendo pia cha msajili wa vyama sheria kumpa meno kwa ajili ya kuenda kuangalia kwamba vyama viweze kuhakikisha kwamba vinafuata katiba zao na maamuzi waliokubaliana ni jambo sahihi, kwa sababu litasaidia sana kupunguza migogoro ndani ya vyama na wale ambao walikuwa wanajiona ni dikteta ndani ya vyama vyao. Maana ukiangalia historia ya migogoro mingi ndani ya vyama ni kiongozi mmoja kuwa mbabe, kwamba mimi ndio kila kitu, mimi naweza, yaani hakuna mwingine kusema chochote. Kote ndio ukiangalia migogoro ya vyama vyote ambavyo mpaka vingine vimekufa, kina TLP, ni kiongozi mmoja anaamua kuwa mbabe, alichoamua ni yeye, hakuna kumwambia kitu, anakanyaga katiba, hakuna kumwambia, anamfukuza kiongozi mwingine muda wote yule.